Kwenye tamthilia aliongezeka mamake na Mudi Muzungu, sinamfahamu kama B-Star. B-Star naamini ni msanii ambaye umeanza kumtazama kitambo back the day ukiwa shule. Ulichokiona B-Star ilichokuja kukiongeza kwenye dunia, ulikiona maana kwa sababu walisema ni sini ambayo ilikuwa inapendwa na watu wanamuulizia sana. B-Star rudi tena na Mzungu bana, mama akae, ni kama kuna kitu alikinogesha sana. B-Star, ukimwona B-Star ni msanii wa aina gani? Kwa sababu miaka mingi mpaka leo umekuja umefanya naye kazi.
Ah, bwana yule mama fundi wewe. Mwenye chake mpe. Yule mama fundi. Tangu mimi namfahamu mpaka leo hii hajawahi kupoa yule mama fundi, na anazidi kuwa wa moto. Unajua katika maisha kuna watu, kuna hata katika, mimi napenda sana kutumia mfano wa mpira. Kuna watu boli kipaji, afu kuna watu boli kumtizi. Yaani kuna mtu mpira ni kipaji, afu kuna mtu mpira ni mfanya mpaka afanye mazoezi ya. Yule mama ana kipaji. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfananisha na mtu ambaye anafanya mazoezi. Sawa? Yule mama Mwenyezi Mungu amempa. Unajua mtu mwenye kipaji kuna vitu hata akivifanya hata kawaida tu. Wewe una kama Mwenyezi Mungu amrehemu Mzee Majuto. Mzee Majuto unajua ni mtu ambaye alikuwa na kipaji hata akisimama hapo mbele tu. Wewe unacheka kabla hajafanya chochote yani akisimama tu pale mbele unacheka kwamba Mwenyezi Mungu amempa ile ni tunu ambayo Mungu amempa. Sawa. Kwa kuna watu Mungu amewapa hicho ni kipaji chao, yani huyo mtu ana kipaji. Huwezi kushindana naye hata ufanye mazoezi miaka 800. Yule mama ana kipaji na ameongeza kitu kikubwa sana katika dunia, kwa sababu sawa sawa kama kumchukua Messi kumleta Tanzania aje achezee timu ya taifa. Kuna kitu kikubwa sana yani ameongeza. Kwa hiyo ni tunashukuru na tumefurahi pia.
Ulianza kufanya sanaa enzi ya Mzee Majuto. Imani hayati Mzee Majuto aliacha tamthilia, aliacha mfumo wa YouTube ulikuwa hujashika nafasi kubwa. Pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya nao kazi. Mlikuwa mna mfumo wa kupeleka CD na baadaye CD zikaja zimekufa, sasa hivi ni YouTube. Tukiona kutoka kumove kutoka kwenye CD mpaka kuja kwenye YouTube, unahisi ni wapi tumefanikiwa, kwenye YouTube ama kwenye CD ndio pana wapi palifanikiwa zaidi?
Bwana YouTube, unajua sasa hivi ulimwengu upo kiganjani, unajua eh? Sisi kwa mfano labda katika maisha halisia kama wewe, si ndio? Sasa hizi wewe umekuja huku, ina maana mpaka urudi nyumbani inawezekana labda utapitia hapo, utapitia pale mishemishe zako za kazi, mpaka urudi nyumbani muda umezidi kwenda sana. Unaweza kuta labda kuna labda tamthilia ambayo unaifuatilia unaikosa kutokana kwamba na muda wako, kwamba mpaka umedandia daladala umefika mpaka humu inaonyesha saa 1, wewe ukifika saa 1 inaonyesha saa 2, umefika nyumbani saa 3 umeikosa. Inabidi uanze tena kutafuta marudio au ufanye vipi. Lakini YouTube mzee, popote ulipokuwa umeshika simu yako, mchawi bando tu, umeweka bando lako, basi unaangalia. Kwa hiyo imeturahisishia sisi watu, mtu yoyote saa, mtu yoyote muda wote anaweza kuangalia. Akiwa popote anaweza kuangalia. Okay, poa. Kwa wale ambao wenzetu wakubwa ambao walifanya sanaa zamani walikuwa wanaweza kuuza sijui wapi wapi wapi. Sasa hivi mfikiria dunia inatamba mpaka sehemu nyingi sana za dunia, si ndio? Haya, leo hii nani unaichukua CD unaipeleka wapi? CD Kongo mpaka ifike Kongo, ifike sijui Oman huko inafika saa ngapi? Sawa. Kwa hiyo itafika, lakini itakuwa too late, yani kwamba itafika muda ambao uko tayari ishaisha na hivyo, mpaka ucheze yote ndio iende. Lakini mtu ana watu ukiangalia katika comment za dunia watu wanaulizia mwendelezo, mtu anakuambia mimi niko wapi, niko wapi, mtu anaulizia mwendelezo. Watu wako hadi Marekani wanaulizia mwendelezo wa dunia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Umeona kama vile akina Mange wanaposti, yuko Marekani lakini leo hii anaposti. Kwa hiyo ina maana tayari yuko kule, lakini akiingia tu akigusa simu yake anaiona dunia. Kwa hiyo YouTube imefanya watu wazidi sanaa yetu izidi kutanuka. Kwa hiyo tu
Dunia nikisema series pendwa, dunia kwa sasa hivi ni series pendwa, of course inafanya vizuri. Nataka unitajie series ambazo unazifuatilia tatu, tukiacha dunia. Dunia ni ya kwako wewe ambayo ndio upo kwenye dunia. Nataka unitajie series tatu pia ambazo unazifuatilia za wasanii wenzako.
Ni nyingi, nafuatilia watu wengi. Nikisema nizitaje tatu itakuwa nitawanyima wengine haki, itakuwa sio vizuri, ila nafuatilia series nyingi tu. Yani unajua unapokuwa msanii kuna lazima uwape shavu wenzako. Kuna watu unajifunza pia kutoka kwao. Sio kwamba eti kwamba wewe ukiwa mkubwa basi ujifunze, sio kweli. Kuna watu unajifunza kutoka kwao, iwe wadogo iwe wakubwa zaidi yako, kila mtu unakuwa unajifunza kwake. Kwa hiyo kuna nyingi nazifuatilia, sometimes nimekosa muda naingia mtandaoni, wengine wameposti naona kipande fulani kimenivutia kinanituma niifuatilie. Kwa hiyo ni nyingi ninakuwa nazifuatilia hivyo.
Tabia za wamama kama wakina Bi Feti ni tabia ambazo sasa hivi kwa ulimwengu huu hapa kizazi hiki tupo tunamwona Bi Feti tena alikuwa na mtoto jana mwingine kwenye tamthilia kamweka ndani kama alivyokuweka wewe, na watu hao wanakuwa wanapenda kutembea na vijana pia, unakuta na watu ambao wameathirika sana labda na maradhi na nini, wanatumia kuja kuharibu vijana. Kwa kama wewe mzazi sasa hivi ni mzazi, wewe ushakuwa una familia, vitendo kama hivyo ukiwa kama msanii unaona wazazi wanachokifanya ama watu wazima kutembea na vijana na kutokuharibia ndoto zao, unaona kiko sawa?
Ndio maana ya dunia. Means kwamba watu wanafunza jamii na wanafunza, kwa hiyo kila kitu kina mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo watu watajifunza kupitia hilo, ila mimi kama mzazi nasema kwamba ni kitu kibaya kutokana na kwamba na kila watu wanakifanya, lakini pia vijana pia sisi wenyewe pia tuna nani sana, na hii inasababishwa na kutokutaka kazi. Tunakuwa tunapenda sana maisha ya ganda la ndizi kwa sababu tunakuwa hatutaki kazi. Bro, ukipambana katika haki ya kweli na ukisimama katika kile, kuna vitu wewe vinakuepuka, unajua? Lakini ukiwa upo upo tu hutaki kazi na nini, kuna vitu lazima yani vikupitie. Sawa? Lazima yani wewe hivi vitu vikukume. Na leo hii ongezeko la vijana ambao wanajiuza ni wengi sana kuliko wanawake. Yaani nani wanaume wanaojiuza ni wengi sana kuliko wanawake. Ila sasa inakuwa ni utofauti tu kwamba leo hii kijana anavaa vizuri, anapendeza, anafanya, anaenda kukaa sehemu anatega watu ambao wanakuja sehemu baba ni baa wapi wapi ili apate watu wa hivyo. So ni kitu ambacho wao wanaamini ni ujanja, lakini sio ujanja. Sio ujanja kwa sababu maisha yamebadilika sana. Utahitajika uwe baba, huwezi kuishi kwa maisha hayo. Huwezi ukaendelea ukapata maisha ukajenga ufanye kwa maisha hayo, sio kweli. Afu ujana una mwisho, unajua Ujana ni maji ya moto, yakisha poa yani unakuja majuto yako yanakuwa mabaya sana. So unajua unaweza kujikuta umepangiwa finali, ushafika uzeeni afu umepangwa na Barcelona au umepangwa na Madrid. Utoboi. Kwa hiyo lazima hapa hapa kwenye nusu na robo hapa tuweze kuchakata karakta zetu vizuri ili tuweze kutafuta maisha. Kuna muda mwili unakuwa unagoma. Saa hizi una nguvu, unaweza kufanya chochote unahitajika kufanya. Kuna muda mwili unagoma, unatamani kufanya vitu vikubwa lakini mwili ndio ushagoma. Huwezi tena kushika chepe, kupandisha mchanga kwenye nini, au huwezi tena kufanya chochote. Kwa hiyo inabidi tena huna cha kufanya tena. Lakini hapa hapa kwenye ujana tunatakiwa tutafute wazee. Maisha ni tofauti sana ukiwa unategemea cha mtu, unadhalilika sana, unaishi maisha ya ajabu. Ndo kama vile unavyoona mimi kwenye dunia mule, mara nimeenda kumpigia Suji magoti, simuombe msamaha, sina chochote ninachokililia pale, ni pesa tu. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Unadhalilika, unakuwa unaishi maisha ya ajabu. Mtu akiamua ulale saa mbili, saa mbili, mtu akiamua ulale saa nne, saa nne, kutokana na wewe unahitaji kitu fulani, inabidi uwe mnyenyekevu. Sio kweli. Tubadilike, tuishi maisha ya kutafuta ili tuweze kuwa na kesho yetu nzuri.
Hujawahi kukutana na comment wanasema bro, ulichokicheza ndo maisha mimi ndio kuyapitia, labda kuona mtu mzima afa akakupangia?
Wengi sana. Wengi sana. Unajua najaribu kuwakilisha vijana wa ovyo. Kwa hiyo ni wengi sana. Yani mtu anakuambia, mwanangu, yani kile ulichokifanya pale, oya, nishapataga inchi moja mwanangu, hivyo hivyo. Ndio hivyo maisha ndivyo yalivyo kwa kijana yote mchakaramu mchakaramu. Wako wengi sana, ni wengi sana wananiambia hivyo. Da mwanangu, yani wewe acha mwanangu, pale sio poa. Hivyo yani mimi mwenyewe nishakutana na mtu sika. Hiyo ni kawaida yani kwa wengi sana kuishi maisha hayo. Na watu kuniambia hivyo ni wengi sana yani.
Ulipopewa sini kama zile na Baba Asma, ukupata ugumu kidogo?
Nilicheka, sio nilipata. Yaani mimi kila nikiambiwa tu niingie location mimi nabaki hoi, yani najua tu da, leo kama siendi kuharibu kwa mtu basi naenda kuzingua sehemu fulani. Yaani hakuna sini ambayo mimi nitacheza itakuwa nzuri. Yaani wala wasitegemee, sijui huko mbele yani kwa sababu siwezi jua story ameandika vipi, labda mbele nitakuja kuwaje, lakini kila nikiingia location yani mimi nawaza, nikiambiwa tu leo una shoot hapa, basi nawaza najua leo naharibu tu yani. Yani kwa hiyo ni sini zangu ni hivyo yani ni ngumu ngumu kwa sababu inanibidi niwe hivyo, ni mtu fulani ambaye nacheza tabia za mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo kwangu ni ngumu sana ya.
Nataka unipe mapokezi ya familia yako, walichokiona kwenye dunia unakicheza kuhusu watu wazima na imani, mama yako, baba mdogo, kaka, nani, huwa wanaziona hizo unazozifanya vipi? Huwa walipokea vipi, ama walisha kukwambia kitu gani? Ama walisha kukaa mbele ya familia yako mkakaa mko na ndugu zako wadogo zako naangalia?
Mimi waga wananicheka sana yani, wananicheka kwa sababu wanajua kwamba sio tabia yangu.
Na wanajua mimi the way nilivyo, kama nilivyokuambia mimi sisi mkwetu dini sana. Kwa wanajua kwamba sio tabia yangu, lakini wanacheka kwa sababu vile vituko wanavyoviona mule au yale mapitio ninayopitia mule, wanaona kwamba kama wameninyoosha, yani kwamba umenyooshwa. Kama kipindi ambacho kuna sini moja ambayo ilinipaga tabu sana, nilichekwa sana, nilikula makofi mimi na Feti tulipigwa na Suji, walinicheka walinicheka sana, yani simu ziliita sana, kila mtu alicheka.
Kujiandaa.
Na sini ile nyingine nilipigwa makofi na Cindy, ile nyingine ya baa pale nikapigwa makofi. Kwa hiyo ni hivyo, yani watu waka leo umepatikana leo. Kwa hivyo nashukuru Mungu, lakini pia wamelipokea kwamba wanajua kwamba huyu yupo kazini na sio tabia yake. Hilo nashukuru pia.
Nataka unipe familia wanaocheza nao Dunia. Kuna mtu ambaye wago anatamani sana kukaa naye karibu, vituko vyake labda ni mtu wa aina gani? Mtu mmoja ambaye una pale kwenye ile familia ya Dunia ambaye anasema yes, mimi nikikutana na yule mwamba tukio location, yani waga na vituko vyake ambavyo sometimes nikikaa ambaye nakuwa navikumbuka.
Yaani mimi sijui niseme ni wote. Nafurahi sana, hususan nafurahi sana kukaa karibu na watu kwa sababu napenda kukaa karibu na watu, napenda niwe humble na watu na najifunza pia kupitia wao wenzangu pia, kwa sababu na kila unaokutana naye unatakiwa ujifunze kitu kupitia yeye. Ila nafurahi sana muda mwingine kukaa karibu na Mudi, nikae karibu na Amani. Kila mtu ana tabia yake. Mudi, Amani mstaarabu sana, utakaa naye mtapanga manyanya, mstaarabu hivyo. Mudi mieyusho mieyusho, mtazingwana hivyo, mtataniana. Kwa hiyo nafurahi kila mtu ana muda wake na wakati wake ambao nafurahi kukaa naye. Bichwa mwenyewe ambaye Baba Asma mwenyewe hivyo, utani mwingi. Kwa hiyo nafurahi kukaa karibu na watu wote kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho ananipa.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa interview, ni kuacha ukapumzike. Nataka nikuulize swali ambalo nahisi labda utarajii kama ningekuuliza mimi, na mashabiki zako pia watataka wapate surprise kukisikia hicho utakachowaambia. Tunaamini wote tumetokea kwenye utoto. Mimi nataka Jordan leo uniambie kitu ambacho ulikifanya utotoni ambapo leo kikaa unakumbuka unasema nilifanya kitu cha kijinga sana, ni ambacho huwezi kukisahau ambacho ulikifanya kwenye utoto wako. Unasema da, kile kitu nilifanya cha kijinga sana. Ukikaa mpaka leo hii unasema yes, kile kitu kwa cha kijinga sana nikifanya, nilikuwa ni mimi. Nataka leo share na mashabiki zako akili za utotoni ambacho ulikifanya kwenye utoto wako leo huwa unakikumbuka siku zote. Na ulikuwa darasa la ngapi?
Bana, mimi kitu ambacho nikifanya utotoni ni cha ajabu sana. Nakikumbuka vingi sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho yani sasa hivi ninavyozidi kukua na najiona kuna kidude fulani hivi tulitengenezaga, vile vidude vile ambavyo vya unaweka kikopo, unavuta unaweka kikopo kile unaliza hivi kile. Sasa sikuwa najua kwamba kile ninachokiimba ni lugha tofauti. Sasa nilikuwa naimba imba, nakipiga kile naimba afu naimba kabisa na ile nyimbo yenyewe ambayo inaashiria kile kidude. Sasa mamangu mdogo alikuwa anapita akasikia mimi napiga kile kidude naimba vile kitendende kitendende, na watu waliojua wanajua unajua kwamba anamaanisha nini. Basi akaona kwamba hichi huyu anaimba matusi, sawa, lakini hakutaka kuisha kwa sababu alitaka aone kwamba, akaniambia hiyo nyimbo yako nzuri nzuri sana, twende ukamwimbie bibi. Ikabidi nikatoka mbali na sifa mpaka kwa bibi. Fika kwa bibi, mdogo akasema ana nyimbo nzuri, mwambie akuimbie. Sasa mimi nikakaa chini pale kwa sifa sifa, nikaweka nikatenga kabisa, nyimbo yako nzuri sana, akaniambia mpige uimbe. Nikaanza kupiga sasa, ndio ile nikaanza kuimba na ile nyimbo ambayo ina matusi yani. We, nilikula mafagio sana, nilitandikwa sana. Ndio kitu ambacho nakikumbukaga, afu muda mwingine nabaki nacheka peke yangu kwa sababu sikufikiria kwamba kile ninachokifanya pale kitaleta madhara yale. Niliona ni kawaida tu kwa sababu mtaani si tunaimba, afu hamna mtu anaotuzuia, kwa wenyewe tukiwa tunaimba. Kwa hiyo nikawa naona kwamba ni kitu cha kawaida, sijaweza kwamba kitaniletea matokeo yale baada ya kuimba kwamba kuna kitu gani kitatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Tumesea akili za utotoni na Jordan, labda mlikuwa mkifahamu alichokifanya utotoni ila ndo anachokikumbuka. Nataka uambie kitu kimoja mashabiki zako, ni kuacha upumzike. Ni kipi wakitarajia kutoka kwa Jordan?
Dai bwana Jordan ndo anaendelea, amekuja anaendelea, mumpokee na ataendelea sana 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 sana, na ndo tayari imeshakuwa hivyo. Kwa nia yetu ni kuweza kufundisha watu, kuelimisha watu na maisha mengine yaweze kuendelea, watu watoke katika hali fulani waende katika hali fulani. Kwa hiyo endeleeni kutizama Dunia, Kuna mengi sana yanakuja kwa sababu ndo kwanza inaanza yani. Kila mnavyo kunapokucha ndo kwanza watu wanazidi kuandika tena, wanazidi kutunga zaidi na zaidi na zaidi. Kwa msichoke kuangalia dunia, mambo ndo mengi yanazidi kuja mengi mengi zaidi. Kwa hiyo tuwe pamoja na tutajifunza wote kwa pamoja.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Nataka umwambie kitu kimoja Baba Asma tunapoelekea mwisho. Kipi ambacho unaweza kumwambia, uje kumwambia, unataka leo tushare naye hapa.
Much respect yule mshikaji. Yule mshikaji namkubali kinoma mwanangu. Yaani namkubali sana kwa sababu ni mchizi ambaye yuko humble yani. Yaani yuko humble kuliko unavyofikiria. Much respect yani. Natamani sana watu wengi wawe kama yeye. Mimi mwenyewe natamani yani nivae viatu vyake. Nipite niwe kama mshikaji the way alivyo. Sio kwamba nifanye kazi anazofanya, ila niwe humble kama alivyo mshikaji. Natamani sana. Yuko humble sana mwanangu.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.